Linaloshughulika na tafiti za saratani zinaonyesha kwamba Tanzania kuna ongezeko la wagonjwa wapya wa saratani wapatao 50,000 na inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2030, sio mbali, kutakuwa na ongezeko la 50% ya wagonjwa wapya wa saratani. Ina maana watakuwa wengi sana. Maana sasa hivi tuna 50,000, wakaongezeka tena 50%, sio watakuwa wengi sana. Na huwezi kujua nini kinaweza kikafanya, maana tushaambiwa hapa na mkurugenzi Chandika kwamba ni mifumo yetu ya maisha na ulaji. Sasa nani anayejua mimi kesho nitaamua kula nini? Si inaweza kaongezeka kama 100%. Hili ni tatizo. Takwimu za hapa nchini za 2018 zinaonyesha kuwa idadi ya wagonjwa wapya wa saratani ni 14,028, sawa na asilimia 33.3 ya wagonjwa wote nchini. Hili lazima tukiri kuwa ni tatizo kubwa. Saratani kama moja ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza inashika nafasi ya 5 kwa wanaume na ya pili kwa wanawake na kusababisha vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini. Kwa ujumla, saratani zinazoongoza kwa wanawake ni mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Kwa wanaume, saratani zinazoongoza ni saratani za tezi dume, koo pamoja na kichwa na shingo. Magonjwa ya saratani yanatibika iwapo tu mgonjwa atawahi. Sasa hapa kwenye kuwahi hapa ndio shughuli inaanza. Kwenye kuwahi hapa ili yatibike ndio sasa tunatakiwa tuwekeze hapa kwenye kuwahi. Tumewekezaje kwenye kuhakikisha Mtanzania huyu anajua kwanza haya matatizo, kwamba saratani kwa wanawake ni mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Tukitembea mimi na wewe pale tukamkamata mwananchi mmoja anayeenda zake sokoni, tukamuuliza, anaweza kutujibu hivyo? Haya maswali mawili lazima sasa tuchangamke, tujipange. Kitu cha kwanza kwa wananchi ni kuingiza kwenye vichwa vyao uwepo wa tatizo. Mara nyingi wananchi wetu wanakuwa kwenye vichwa vyao hawana uwepo wa tatizo, lakini wamezungukwa na kamati za uendeshaji vituo vya afya zenye wawakilishi wananchi, lakini wanaishi na wajumbe wa bodi ya ushauri wa afya, wanaishi nao, lakini wajumbe hawajui, kamati haijui, hawa wananchi atajuaje? Atajuaje sasa? Lakini tuna vyombo vya habari vingi vinaongea kila siku, hatuvitumii vizuri kwa lugha mbalimbali. Yawezekana wengine hawaelewi Kiswahili. Kwa hiyo tukitaka kumbe kupunguza haya matatizo, lazima tuwekeze kwenye uelewa wa wananchi. Afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii uliyeko huko, wewe mwenyewe unafahamu hizi habari kwamba ni saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Tuanzie kwanza hapo. Tunaheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Je, wanafahamu? Tumejipangaje kuhakikisha elimu inafika kwa wanaume? Saratani ya tezi dume, koo pamoja na kichwa na shingo. Hivi wanajua? Tutoke mimi na wewe hapa sasa hivi tukimaliza shughuli, tukawachukua wala wanaume pale OPD. Wanafahamu? Niulize leo pale OPD, kuna mtu amefika akaeleza hizi habari kwenye vituo vyetu? Sio Benjamin Mkapa tu. Kwenye OPD kuna mtu anasema hizi habari. Nadhani inabidi tuliangalie hili swala ili wananchi waweze kujua kwamba magonjwa ya saratani yapo, yanatibika iwapo tu mgonjwa atawahi kupata tiba katika vituo vya afya vinavyotoa huduma hiyo. Zaidi ya asilimia 75 ya wagonjwa wa saratani hufika katika vituo vya matibabu wakiwa wamechelewa sana na kuwawia vigumu madaktari kutibu na kuponya ugonjwa huo. Nina uhakika kabisa wanakuwa wameshahangaika huko nyumbani na vitu vingi, dawa za malaria kanywa yeye, dawa za tumbo kanywa yeye, za UTI kanywa yeye. Kama uliamua kujitibu mwenyewe umeona hujapona, kwa nini usogee kwenye kituo cha afya mapema?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.